Nataka nitumie nafasi hii kuungana na wote wanaoomboleza baada ya kupoteza wapendwa wao kwenye ukatili mkubwa sana uliofanywa na serikali ya Rais Samia siku 4 zilizopita. Ni ukatili ambao hatukudhani kama tunaweza kuuona kwenye maisha yetu halisi. Wengine tulizoea kuuona kwenye movies, wale tulioangalia movies kama Hotel Rwanda iliyokuwa ina depict Hutu na Watutsi, au Bye Bye Vietnam, basi tuliona atrocities za aina hii, lakini kwenye maisha halisi sidhani. Hata vitani sidhani kama huwa wanaua watu kwa wingi huu. Binafsi jana nzima na usiku mzima kuamkia leo nimefanya kazi ya kukusanya video kwa mamia, nazo video zaidi ya 500 zikionyesha maelfu ya Watanzania waliotolewa sadaka ili kulinda madaraka ya Rais Samia. Najua ni uchungu na maumivu makubwa sana tunayapitia. Nimeona video ya mama mmoja akiwa amekaa na mtoto wake, anamfunua hivi kuangalia risasi ilipopita, kisha anachukua damu anailamba. Nimeona video ya mzazi akimwangalia mtoto wake na kumlilia sana. Nimeona video nyingi sana za watu ambao wameuawa wakiwa ndani ya majumba yao, wala hawakutoka kwenda sehemu. Maelfu wameuawa pasipo hatia yoyote kabisa. Yote ni kwa sababu tu Rais Samia na tabaka lake tawala wameamua kuwatoa sadaka. Ni mazoea yetu kuambiana kwamba tusamehe na kusahau, lakini nina imani kabisa kwamba hakuna hata mmoja wetu atakayesamehe wala kusahau. Kusamehe na kusahau ni kufunika kombe mwanaharamu apite, na kuungana na washenzi walioratibu ushenzi huu. Kuna mambo matatu ambayo nadhani tunastahili kuyafanya kipindi hiki. Moja, kwa wale ambao hamjapata nafasi ya kuangalia hizi video, ninawachochea sana mwende mkaziangalie. Ni muhimu sana tukauona ushenzi wa serikali ya Rais Samia vile ulivyo, badala ya kukimbia au kujidanganya kwamba haupo. Kwenye video zangu za awali niliwahi kusema kwamba tunahitaji ujasiri wa kuuangalia ukweli na kusema kwamba huu ndio ukweli na kuuishi, kwa sababu ni kupitia ukweli tu tunaweza kutoka hapa na kwenda sehemu nyingine. We need to see the truth and live it. Siku 4 zilizopita, Samia alitandaza giza nene kwenye taifa letu. Alizuia internet na mawasiliano ya aina yoyote, akahakikisha hakuna mtu yeyote anayejua kinachoendelea hatua mbili mbele. Kisha akautumia muda huo kufanya masaka, kuua Watanzania kwa maelfu na maelfu na maelfu. Kila video unayoiangalia ni maiti ziko piled. Inasemekana wengine wamebebwa na kwenda kutupwa maporini, wamezikwa kwenye makaburi ya halaiki na kadhalika. Kwa hiyo ni vyema kila mmoja wetu kwa ujasiri kabisa akaenda kuziangalia hizi video ili kutambua umbali ambao hawa washenzi wanaojiita watawala wako tayari kwenda ili kulinda madaraka yao na maslahi yao. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tafadhali kuweni na ujasiri wa kulilia watu wenu. That's the least you can do. Have the courage to mourn your people. These are the fallen heroes. Walipambana kwa ajili ya kesho ya taifa letu na wamelipa gharama ambayo wengine tumeshindwa kuilipa. Have the courage to mourn them. So tuwashe mishumaa, tuimbe, tuvae nguo nyeusi, tufanye kila tunaweza kulifanya kuonyesha kwamba we are mourning our people. Huu ni ujumbe muhimu sana tunaopaswa kuutuma kwa Rais Samia pamoja na tabaka lake. Tatu, tukumbuke kwamba kila damu iliyomwagika ni deni kwetu. Kila damu iliyomwagika inatudai tutimize wajibu wetu. Haikumwagika ili tuogope na kurudi nyuma. Haikumwagika ili tuendelee kuvumilia ukatili na ushenzi mkubwa wa dola. Ilimwagika katika kupambania kesho iliyo bora zaidi. Ilimwagika ili kutusukuma kuendelea kupambana. Wakati serikali ya kibaguzi ya Afrika ya Kusini inamnyonga Solomon Mahlangu, ilifanya hivyo kwa lengo la kuinflict fear kwa umma. Ilifanya hivyo kwa lengo la kutia umma hofu. Lakini Solomon Mahlangu mwenyewe kabla hajaenda kwenye kitanzi aliwaachia watu wake ujumbe, akawaambia, "Tell my people they should keep fighting." Waambie watu wangu kuwa wanapaswa kuendelea kupambana. Tunajua mtawala wa Tanzania ameamua kuua maelfu ya ndugu zetu kikatili kabisa, kwa kupasua bongo zao, kwa kuwapasua vifua vyao, kwa kuhakikisha kila mahali kuna tapakaa damu in the broad daylight, kwa lengo la kutuma ujumbe wa hofu kwa umma wote. Hata hivyo, tunapaswa kukumbuka kwamba hii damu inatukumbusha kuwajibika, inatukumbusha kuendelea kupaza sauti, inatukumbusha kuendelea kuililia kesho iliyo bora zaidi kwetu na kwa watoto wetu. Itakuwa ni betrayal ya hali ya juu kabisa endapo tutaamua kunyamaza na kumruhusu mtawala wa Tanzania afanye anavyotaka. Ni kweli tuna hofu, na hiyo hofu ndio inayopaswa kutusukuma zaidi. Mwaka 1979 Rais Benjamin William Mkapa, kipindi hicho akiwa waziri wa mambo ya nje wa Tanzania, alihutubia Baraza la Umoja wa Mataifa. Katika hotuba yake aliomba mataifa yote kuingilia kati ushenzi mkubwa uliokuwa unafanywa na serikali ya kibaguzi ya South Africa dhidi ya watu weusi. Hata hivyo, wakati anamalizia speech yake alisema kwamba hawa watu wanaokandamizwa South Africa watashinda tu, iwe kwa msaada wa watu wa nje au bila msaada. Ni katika spirit hiyo hiyo nami naamini kwamba tutashinda. Mimi nina imani hiyo kabisa kwamba tutashinda.
Habari zenu ndugu zangu wa Tanzania. Nyumbani sasa hivi ni asubuhi, niwatakie asubuhi njema. Poleni kwa msiba mkubwa ambao umetokea nyumbani Tanzania. Pole kwa familia ambazo zimepoteza ndugu, jamaa na marafiki, na wale ambao wamepata majeraha, basi niwatakie uponyaji wa haraka sana. Mwenyezi Mungu aweze kuwaponya na mrudi katika majukumu yenu ya kila siku. Na napenda kuchukua nafasi hii kuwaomba Watanzania wenzangu, kipindi hichi ambacho tumepoteza ndugu zetu, marafiki zetu wengi sana nyumbani hapo Tanzania, nilikuwa ninaomba kwa wale ambao wanapenda michezo, tusiende katika hizi mechi ambazo zinaongozwa na timu hizi kubwa mbili, Simba na Yanga. Kama watakuwa na ratiba ya michezo, ndugu zangu, katika kuomboleza Vifo vya ndugu zetu, basi Watanzania tususie kwenda kuangalia michezo ya Simba na Yanga. At least hata miezi miwili, ikiwezekana mwezi mzima, wajikute wao tu uwanjani wako peke yao. Hicho tu ndugu zangu, niwatakia asubuhi njema na Mungu awabariki sana.
Guys, ndo nimeamka, imebidi nije ni clear kitu kimoja. Unajua Gen Z, hiyo story ambayo inaendelea huko worldwide kwamba Gen Z wamechoma vitu, wamechoma mali za serikali, that is false information. Sisi hatujachoma mali ya serikali guys. Sisi tumechoma mali zetu ambazo wamejimilikisha wao. Vile tulivyochoma ni kodi zetu, so sidhani kama kuna uhalifu katika hilo. Yaani hiyo iko clear. Kuhusu hao wasanii walikuja wenyewe, walijipendekeza kwenye show ya Wauni. Hatukuwa na mpango nao, ila walikuja wenyewe, mlisikia walivyotutukana. So waliingilia mission yetu. Kuhusu hivyo vilivyochomwa vyote ni mali yetu. Kuhusu zile gesi watu walipojipongeza ni mali zao. Yes. Niko timamu, ndo nimeamka sasa hivi, akili ya asubuhi. Niko timamu, ni vyetu.
Binamu yangu alipotea naye, lakini hakuwa kwenye maandamano, alipotea tukaanza kumtafuta. Kwa hiyo kumbe jana alikuwa amekamatwa na polisi usiku kipindi anarudi. Wale polisi kazi walompa ilikuwa walimpa kazi ya kukusanya maiti.
Mpandisheni team.
Walimpa kazi ya kukusanya maiti kutoka saa 2 usiku ndo walimkamata, wakaenda naye maeneo karibia 10 wanakusanya tu. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kusema ni hivi, tutunze vidhibiti, kwa sababu watu wetu waliopotea ni wengi. Ukiona kuna kitu, kuna video labda kwako una CCTV, kuna kitu una suspect, usifute chochote, tunahitaji. Alafu mi nina wazo lingine. Unajua sasa hivi issue ishakuwa ngumu. Hivi kwa nini tusiongee na lawyer Kibatala, yeye awe lawyer wa Gen Z atusaidie kwenye mambo ya kisheria? Kwa sababu tunapiganaje wenyewe, lazima tupate wanasheria, tutumie mbinu zote ambazo tunazo sasa hivi on our reach ili kufanya maisha yetu yawe mepesi, kwa sababu hao wamesharudi kwenye mamlaka, ina maana maisha yetu sisi lazima yawe magumu. Pointi yangu ya tatu, kuna dada Mkenya nimeona analalamika, mimi nimemrepost kwenye akaunti yangu, anasema rafiki yake Mtanzania jana wamechinjwa ndani, huyo kaka na mtoto alikuwa na dada, huyo kijana alikuwa na dada yake mjamzito, yule dada amepasuliwa tumbo. We need to document all of this. Lakini kitu kikubwa ambacho nilikuwa nataka ni emphasize ni kwamba tutafute mwanasheria mmoja atusaidie kwenye hizi issue za Gen Z. Pale ambapo kuna Gen Z anahitaji, tunataka tujue yuko kituo gani, basi hawa wanasheria watusaidie, kwa sababu hakuna kosa tumefanya zaidi ya kupaza sauti. Asante.
Shukran sana.
Brother, mimi niko barabarani nashuka fast. Nilikuwa nasemaje, aliyetoa ushauri wa kuwatafuta wa Kenya ni good idea. Nikasema ndio maana tumshirikishe Eric Omondi. Eric Omondi alikuwa akisaidia sana katika haya mambo, katika vijana, katika Gen Z na kila kitu. Nafikiri na ile itatusaidia. Nitaka kusema hicho tu. Eric Omondi kama inawezekana kutafuta kwa njia yoyote ya kutagiwa na nini na nini. Jamani, yuko fresh na anasaidia sana vijana. Kwa kama ni issue ya kusaidia kwa nani, tafuta Eric Omondi.
Eric Omondi, ndugu Eric Omondi hawezi ingilia mambo ya Tanzania. Kwanza serikali itamletea shida.
Yeah, nimewaza hicho kitu pia Ethan.
Hivi yeah. Sasa hivi haitakangi mtu maarufu sana. Sasa unajua Eric kama sai kama tunaweza mshirikisha mambo kama hii italeta tatizo. So mimi nilikuwa naona hivi. Mimi kuna venye mimi naweza pokea pia bado naweza access huku, niko na kampuni yangu mtaiangalia hapo. Tunaweza tumia hiyo kuisanya ama tufungue paybill Kenya ili watu waweze kutuma yenye za sanya pesa alafu baadaye na access mahali niko natumia mwanadada huyu kama ana nini imsaidie. Ndio maana nilikuwa nasema niko na solution because tukitumia M-Pesa kwa njia ya simu, unajua kama huko marafiki zangu wa Tanzania wanga nawatumia na Tigo Line, kuna venye unalipa unaweka paybill inaingia na tunafanyaga hivyo. So sijui kama itakuwa sawa hivyo ama tufanye, mnaonaje? Wacha
Na hiyo mtu yote anaweza akatuma hela kwako kutoka from different angle of the world.
kila mahali. Yaani sijui nyinyi mnatumia, si mko na mobile money kama M-Pesa sisi tunayo.
Yeah.
Sasa hiyo ni the same same same, tunaweka kama pay bill, alafu hiyo pay bill mtu anaenda tu anaweka namba pale na anaweka pesa na anaweka pin yake na inaenda.
Yeah.
So wacha tuone watu wanaonaje, watu nyinyi mnaonaje?
Eti hiyo mnaionaje? Pay bill anasema wata block. Guys, me I'm so much confused. Niambieni tunafanyaje?
Nani ata block pay bill?
Nuru, inakuwaje?
Yo, vipi bro?
Poa poa. Iko sawa kwa sababu gani? Mimi mwenyewe I think nani yesterday nilitoa pesa yangu kwa njia hiyo. Unajua mimi natumia namba ya Kenya pia, niko na app ya Kenya kabisa. Kwa hiyo mimi sendi pesa direct kwa World Remit, najitumia mimi kwenye namba yangu ya Kenya, afu mimi natuma kama.
Yaani sitaki kuamini kabisa, risasi ndio zinapaa sana kuliko mabomu ya machozi. Sawa. Na asilimia kubwa sana ya watu wameshapigwa sana risasi. Sawa. Mimi binafsi yangu na watu kadhaa ambao naweza nikashare na nyie kwenye mtandao ambao wamepigwa risasi mbele yangu na wengine walikuwa karibu yangu, yani risasi zilikuwa zinatukosa wengine zinawapata wengine. Sawa. Kwa hiyo sio vitu vya uongo, sio vitu vya mchezo. Risasi zinaruka sana kuliko mabomu ya machozi. Sawa. Shukran sana. Shukran.
Yaani nyinyi Wakenya, yaani nyinyi Wakenya tuna aibu nyie, yaani tuna aibu sie. Ha. Ha. Mama Samia Suluhu, ha, ndugu yangu umeniacha hoi, umeniacha hoi tena, umeniacha hoi, hata sijui nilianze wapi dada. Yaani Samia Suluhu umezima stima, ukazima internet, alafu unasema elections iko free and fair, huku Martha Karua anapigana wakiwa na kina former CJ, democracy ingie. Huku tuko na wanasiasa wetu especially Madam Women Rep Kierere Esther Passaris. Elections za Tanzania zilikuwa nini fair? Mama Samia. Aha, mimi nilikuwa nasema Ruto cha moto, lakini wewe ndo umeweza ngoma. Yaani Mama Samia anaikuweza hapa mchawi tu dadangu. Yaani unatufurahisha kweli. Yaani uchukue wanasiasa wote ambao walikuwa kwa wanataka kupigiwa kura, wanunue wewe. Ukimaliza kuwanunua wewe, uwanunue wewe, uwalipe wewe, alafu uambie wakae sasa washindane na wewe. Alafu mwisho wa kuishia uzime siasa, uzime stima, uzime na internet. Baada ya masaa utangazwe wewe umeshinda. Ukishashinda kura tu Watanzania wanaanza matatizo, ushalipa ndege unkuja Kenya. Tuliwaambia Watanzania sisi ndio United States of Africa my friend. Mutatuona washenzi, mutatuona hatufai. Kikilipuka tu rais wenu lazima akanyage Kenya. Hamujaijiuliza kwa nini Magufuli waaji hospitali Kenya lakini kaja kufia Kenya? Wao unacheza. Sisi hapa Kenya kwa mipango mizima hapa. Yaani hapa kwa mipango yani tuko freshi. Umenielewa? Mama Samia tu alipolijua amelitibua. Akachukua ndege akakanyaga kwa Rais Ruto, akamwambia Ruto nishalitibua. Sasa hebu niambie ndugu yangu twalianza wapi? Cabinet nini nyao jamani, pigeni PR tumeni ndio ulimwengu usimletee Samia matatizo, useme Samia kwamba hakufanya haki. Tuliwaambia sisi wa Kenya mwisho wa mawazo, sisi hatuna uzalendo wala hatuna nini. Hatujui kupigania hata vita vya nchi nyingine. Hatujui mkipata shida, hatujui nini, sisi bora hapa tu. Jamanini, Samia Suluhu nakusaluti dada. Nakusaluti, yani we mwanamke ndani yako kuna wanaume 100. Yaani hawa wanawake wetu hapa wote wangekuwa wafunga matiti wakatoshana na we mama. Kenya tungekuwa na uongozi mzuri. Yaani tungepata wanawake, yani wanawake kama 9 hivi, alafu katika wanawake 9 niunganishwe na mimi ndani. Wakenya mngekuwa na viongozi. Yaani mama amekazana. Akasema Tundu Lissu unafungiwa ndani. Hakuna kura. Marekani na nchi za magharibi si zinataka kuona tu kuna demokrasi, kuwa kuna watu nimepambana nao. Ameleta watu amewalipa, akawaambia wewe simamia kiti hicho, wewe simamia hichi, pesa zako hii, nyumba yako hii.
Amemaliza, amezima stima, amezima internet, ametangazwa rais. Nyinyi mnacheza nyinyi. Afrika hakuna rais atatawala miaka 5. Ukitawala miaka 5 Afrika ni aibu. It's not about leadership. It's not about leading the country for the people by the people. It is about the African dignity. It does not matter. Even if your people are going to die crawling, you need to get a second term. So unamwona Salva Kiir anasimama anajikojolea. Salva Kiir is urinating in public. He cannot go home. Museveni is on his deathbed and he wants the last term. African president, African president, African people. You see now in Kenya, twafana njaa, maduka tumefunga, biashara hakuna. Ruto, Uhuru alikuja akaiba, Ruto anatumaliza sasa, anaenda akifagia. Hakuna biashara Kenya. Ku afford 3 meals, wacha hata 3 meals, 2 meals kasheshe. Pesa za shule, safari tumefunga shule miezi mingapi? 2.5, watoto waka nyumbani, serikali ina pesa. Ruto anakusanya pesa za kuja term 2. Na tena anataka kushika kura na kiti cha opposition cha ODM. Hey, yani mimi Afrika sihami. I'm very proud to be born in Africa, a region where drama does not end. You understand? Samia Suluhu, congrats of being a president. Tuliwaambia Watanzania mutatawala, mutafanya nini, lakini ngoma ikiwashinda moti ya timu Afrika. Wapi? Kenya. Rais wenu alikuja wapi? Kenya. Kuja kufanya nini? Kuchukua ushauri. Tanzania kilikuwa kimechacha. Huku kwetu tulianza mapema. Watanzania, samahani, nasikia kuna Wakenya wengi wameshikwa boda na vitambulisho. Wakenya pia tuliwasafirishia waje wafanye maandamano. Sisi ndio kusema. Mmenielewa? As long as sisi mzungu anatupatia pesa, yes, tunafanya vile anataka. Kwa hivyo democracy ikiingia huko vizuri, acheni hivyo mnapigania democracy. West Africa wanajaribu kutoa democracy, sisi East Africa ndio tunaingiza democracy, itatukula mbele na nyuma. Kenya ndo hii democracy. Mwenye kutaka kiti tunampa mwenda azimu, tunampa mwenye akili, tunampa nani? Bunge letu linjaa masago, kunja wasenge katika bunge letu kibao. Kwa nini mjue nyinyi you get off the hook? Eh? Lazima tulipwe pesa tusukume agenda Tanzania. Itakuja mkitaka msitake. Kwa hivyo mkitaka ta Samia Suluhu Tamia pili, eka mashikio vizuri uanze kusikiza wananchi. Ama demokrasi ikiingia wa Tanzania, wacheni sisi vilobeba masufuria, nyinyi mtabeba makarai yaliyo na mafuta ya moto. Watanzania, ninawasalimia majirani zangu nawapenda, lakini mjue safari hii mjanja tumemfunza mwenyewe. Mjanja tumemfunza nini? Mwenyewe. Na akichanganyikiwa na kuja kuchukua ushauri wapi? Kenya. Kaa ujiulize, Magufuli hajawahi letwa hospitali Kenya, kwa nini kaja Kenya? Kaja kafia hapa Kenya, mpaka mwanae Michael akaomba muone babake. Unacheza nini? Sisi wa Kenya tukitaka twakuzika wazi wazi, acheni kushinda kusema sisi twafana njaa. Rais wenu kaja kuchukua ushauri hapa. Mwisho wa kuishia tunamsukumia agenda Ulaya. The best president. Congrats Mama Samia. The election was free and fair. Hey, Wakenya shikamoni.
Ndugu wa Tanzania, kuanzia tarehe 29 Oktoba nchi yetu imeshuhudia maandamano ya amani yaliyofanywa na wananchi wanaohitaji haki na uwajibikaji wa viongozi wao. Kwa bahati mbaya sana, maandamano haya yamekumbwa na vitendo vya ukatili usioelezeka wa mauaji wa raia na majeruhi waliokoswa kuuawa uliofanywa na askari wa jeshi la polisi. Ndugu wa Tanzania, hali hii imefanya nchi kunuka damu za raia wake, familia zikilia kwa kupoteza wapendwa wao, taasisi mbalimbali zikilia kwa kupoteza wafanyakazi wao, vyombo vya habari vikilia kwa kupoteza waandishi wake, na sisi Chadema tunalia kwa kupoteza wanachama wetu, viongozi wetu na Watanzania kwa ujumla. Ni msiba wa kitaifa, ni msiba wa taifa zima unaoumiza roho na unahitaji mshikamano wa kitaifa na mshikamano wa kisiasa. Ndugu wa Tanzania, kutokana na matukio ya kusikitisha yaliyosababisha vifo, majeruhi na kupotea kwa baadhi ya wananchi wetu, Chadema tunatangaza rasmi siku 7 za maombolezo ya kitaifa kuanzia tarehe 5 Novemba mpaka tarehe 11 Novemba. Ndugu wa Tanzania, ili kuonyesha heshima na huzuni ya taifa, bendera zote za chama katika ofisi za chama zitapepea nusu mlingoti kila siku kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni katika siku zote 7 za maombolezo. Ndugu wa Tanzania, katika kipindi hiki cha maombolezo, chama kinaazimia watu wote kushirikiana katika kuomboleza na kutoa pole kwa familia, jamaa na marafiki wa wale waliopoteza maisha na waliojeruhiwa. Vile vile tunahimiza Watanzania kujitokeza kwa wingi kushiriki mazishi ya ndugu zetu waliouawa ili kutoa heshima stahiki kwa waliopoteza maisha, wakidai haki na demokrasia kwenye taifa letu.
Alafu nyewe mnasema kwamba eti sijui atatuteka atatuua. Sasa kuna haja gani ndugu yangu uendelee kuishi wakati wewe mwenyewe yani una wasiwasi na kuishi, hauna amani, una uhuru? Kuna haja gani wewe uendelee kuishi ndugu yangu? Hapo hata kwenyewe yani kitambo ni kama usha dead, yani ushakufa kitambo, kwa sababu wewe huwezi kuniambia kwamba eti unaishi afu unaishi kwa wasiwasi, afu una haki ya kuongea kuhusu hilo jambo, lakini yule mtu unayemwelekeza yeye hataki kukusikiliza, hataki kukuelewa. Yeye anataka kufanya yeye mambo kwa faida zake yeye mwenyewe, hataki kumfaidisha mtu mwingine. Anaona kama sisi guys, kuna familia huku chini zinaumia ndugu zangu. Ukiona mtu anasema hivyo, ukiona mtu anakuambia kwamba hili jambo bwana libadilike, kuna watu wanaumia, tena watu zaidi ya 10, zaidi ya milioni 2, zaidi ya alafu mtu anaingia barabarani anaenda kuandamana. Ndugu yangu, huyo mtu mwelewe na umsikilize. Kuna familia huku chini zinaumia mzee, kuna familia chini zinaumia, hazina msaada, hazina mtu wa kuwasemea. Wataendelea kutuua kwa sababu wako wengi. Mimi nikikufa na wengine
This is what happening in Tanzania at the moment. Serikali imesafisha barabara zote. Wale watu wote waliopoteza maisha yao, serikali imechukua miili yao yote, imesafisha damu zote na kila takataka zipo katika barabara. Sasa hizi watu wanaruhusiwa kutoka nje na maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo mwanangu, ukiona mwanao muoni getoni, ukiona namna gani vipi mtu aonekane amepotea, ujue kimenuka mwanangu. Kwa hiyo watu tumebaki kuugulia kimoyomoyo. Watu tumebaki kuugulia kimoyomoyo kwa sababu tufanyaje sasa? Serikali imeua ndugu zetu, marafiki zetu. Hatuna cha kufanya. Lakini at least tumesema ukweli bwana. That's not fair. Not fair at all, bro.
Viongozi wa dini wangekuwa ni waaminifu na Mungu wao ni mwaminifu na vitabu vyao ni vitakatifu, wangepiga marufuku wanasiasa kutumia vitabu vyao kuapa, yaani kufanya kiapo kwa kutumia vitabu vyao. Watu wa dini wangekuwa waaminifu na dini zao ni za haki, hakika wangekataza wanasiasa kutumia vitabu vyao kufanyia viapo. Lakini inaonekana hizi dini zote ni biashara tu, na zote hizo dini mambo yao ni ya hovyo, na wanadhihirisha kwamba watu wa dini ni wanafiki na Mungu wao ni mnafiki na mambo yao ya kinafiki. Baba yenu Clemence Mwandambo, ninachoka na hizo dini zenu. Hakuna haki katika hizo dini. Nimemaliza.
Harmonize na Shilole wameitwa Ikulu. Harmonize na Shilole, kwa sababu kuapishwa kwa Samia ile iko kwa ndani, yaani jeshi liko pale pale Ikulu kwa ndani, yaani ni Ikulu, lakini kuna kipoli nasikia kule kule nani Ikulu, kuna kipoli kwa mbali tu kidogo, kuna jeshi liko kule, ndio Samia amehapo hao. Ma MC ni wanajeshi, manini ni wanajeshi, hao hao tu.
Yes. Jamani, Ikulu ni ya wananchi. Tulia, msimwache Salama na familia yake. Tulia, sijui Ridhiwani Kikwete, sijui Kikwete mwenyewe, Samia, watoto wake, familia zake, au polisi wote wakina Muliro. Mafere ndio kabisa, Mafere ndio kabisa na Muliro na hao wengine wote, tafadhalini msiwaangalie usoni wale. Mnakumbuka macho ya nani? Ya Muliro na Mafere, sio kuangalia usoni tafadhalini. Mwende mpaka Ikulu, hivyo vyote vya wananchi. Kitu ambacho naweza nikasema pia, Tulia Ackson, Tulia, nyumba zake, vitu vyake vyote ni vya kwenu. Lakini kuna taarifa nimesikia kuhusu Polepole, sina uhakika nayo kwamba ameona maiti yake Coco Beach, sina uhakika nayo wananchi jamani. Hiyo itakuwa ni issue mbaya sana. Tumeomba video na evidence ili tuone inakuwaje, lakini kama ni hivyo watakuwa wameamsha vitu ambavyo haviamshiki. Wametuamsha hasira za miaka 70 toka mko madarakani, CCM hatuwataki. Mko madarakani hatujazali, CCM hatuwataki. Tunaanza vyama vipya vya vijana, tunaendesha nchi vijana.
Hivi wasanii wa kibongo mnatuchukuliaje sisi wa Tanzania? Yaani sasa hivi mmeamka huko mlikokuwa mmejificha huko, mnakuja kila mtu unatoa salamu za pole, sijui rambirambi, ndugu zetu nini na nini. Hivi mnajua hawa waliofariki ama hawa waliofiwa ndio watu ambao wanasapoti miziki yenu, wanasapoti filamu zenu, wanakuja kwenye show zenu, wanalipa viingilio ili nyinyi mtajirike. Lakini leo hii mnashindwa kukemea jinsi gani hawa watu wamepoteza uhai wao. Yaani hapa tusipindishe, hawa watu hawajaumwa malaria wakafariki, hawajaangukiwa na jengo wakafariki. Ni watu ambao kwamba wamekatishwa uhai wao. Na ni watu wetu, ni watu wenu, wanawasapoti kwa asilimia zote. Hawa ndio subscribers, sijui subscribe, angalia mziki wangu, sijui ni na nini, Tanzania ni supportini mkianza kutafuta. Lakini leo hii mnakaa tu mnasema oh pole pole, wakati mnajua chanzo. Kwa nini kama mnaamua kutupa pole ama kuwapa pole wafiwa ama waliofariki, ni bora mkasema kwamba tunawapa pole na pia tunakemea jinsi gani hawa watu wamepoteza uhai wao. Sio tu pole pole, haisaidii kitu. Kemeeni kilichotokea kama mnaamua kutupa pole. Yaani mkifanya mambo mengine yote mnazidi kututia hasira, mnawachanganya watu. Yaani mnatuona mapunguani. Vilabu vya mpira na nyinyi msiwasahau. Hawa ndio watu wanaonunua jezi zenu. Hawa ndio watu ambao kwamba mnawataka waje wajaze viwanja vyenu ili mshinde mechi zenu. Lakini leo hii wanafariki, mnaendelea kuposti matangazo ya mechi. Mnashindwa hata kusema pole. Jamani, utu gani jamani? Yaani mnaonekana yaani unafiki umewajaa, mnataka huku na huku, huku kwenye maslahi yenu mnataka na huku kwengine kwenye maslahi yenu mengine. Kaeni upande mmoja. Yaani kama unaamua kukaa upande wa hao waliofariki, waliofiwa, kaa upande huu, sio kukaa huku na huku. Mnawatia hasira hata hao wengine ambao mpo upande wao kwa maslahi yenu, kwa sababu wanaumia, kwa sababu wao hawataki ionekane kwamba watu wamekufa. Lakini nyinyi mnaonesha kwamba watu wamefariki, kwa sababu wao hawakubali mpaka sasa hivi kwamba kuna watu wamefariki. Lakini nyinyi mnakubali kuna watu wamefariki. Kwa hiyo mnawatia hasira hata hawa. Kwa hiyo mnawatia hasira hawa na hawa. Acheni unafiki, hakuna kupindisha kwenye hili, unakaa upande mmoja. Wasanii wa filamu, wasanii wa mziki, watu maarufu wote. Jamani, hizi damu za watu jamani. So vitu tu hawa hawajaangukiwa na jengo mzee. Wakifa hao ambao mna maslahi nao, hata akifa mtu mmoja, mnakaa wote mastudio mnatoa nyimbo. Mnakaa nyimbo papa baba baba fulani kafa, mtu mmoja tu. Michango umoja, mnaenda wote misibani. Kuna yule msanii mmoja bingwa wa kuchangisha alikuwa pepe pepe, haya ongea na hili basi. Likitokea janga lolote mnaongea. Ongeeni na hili kwa undani wake, kwa ukweli wake. Mtu mmoja tu akifariki hapa, hao ambao mna maslahi nao, au akifiwa, pole mwenzetu alikufa na maradhi, aliumwa kidogo. Hawa mbona hamsemi wamekufaje? Wamekufa kwa nini? Hamkemei. Tuache unafiki jamani. Tusione wote watu wote akili hamnazo yani. Msituone kwamba hatuna akili yani. Je, jamani, ubinadamu kazi kweli kweli. Haya bwana yangu, hayo tu leo.